Sawa sawa, acha nizungumzie maji. Hii mambo bado tutazungumzia kwa undani. Tukizungumzia maji ni general, okay? Wacha tuzungumzie kwa kawaida. Maji inasaidia ndani na nini na nje ya mwili. Baadhi ya umuhimu ya maji ukitumia ndani ni gani? Liki, what are the advantages of drinking water? Eh? Yes, quenching your thirst. Okay. Ingine? Pardon? Okay. Ingine? Okay. Sawa sawa. Anasema ukitumia maji iko na kazi. And by the way, one doctor aliandika, you are not thirsty. You are not sick. You are what? You are thirsty. You are not sick. Every time mtu akikwambia kwanza akona shida, unamwambia the last time ulikunywa maji ni lini? Na most of the time hauta fail. Labda alikunywa last week. Na kusema ukweli, watu wanakunywa maji kwa hii nyumba. Eh? Labda mnakunywa, lakini mnakunywa aje maji? Mnisaidie kikombe niwaoneshe mfano ya kukunywa maji. Kwa wale hawajajua, water, maji ni very useful katika maisha ya mwanadamu. 75% ya mwili yetu imeundwa na nini? 75 actually to 80. For muscles to work, muscles zifanye kazi, damu iweze kuzunguka vizuri, veins ziweze kufanya vizuri, heart iweze kufanya vizuri. Hiyo pancreas, liver, lungs ni nini? Ni maji. Tunaelewana? Ukikosa maji kwa mwili, nini inafanyika? Unafanya mwili yako ikue in an acidic environment. Na tukisema mwili ikikuwa kwa acidic environment, nini huwa inafanyika? Hii ni maji? Oh, sawa. Tukisema mwili ikikuwa kwa acidic environment, hiyo ni disease. Tunaelewana? Tutaelewana tu. Inafaa ukunywe maji according to your weight. The thicker you are, huh? Inaitwa surface area to volume ratio. Ukikuwa mkubwa unahitaji maji mingi because you need to break those fats yenye haitakikani kwa mwili. Kazi ya maji ni kuenda pia kudilute hizo fats. Kwa mfano mimi niko na 75, nilipima juzi. 75 kgs. 75 tunatumia ile ya wastani, average. Tunatumia times 50. Mfanye hesabu. Hii ni kiwango ya maji ambayo inafaa uko unakunywa, sio tu glasi 8, unajua. Utaitwa watu wa glasi 8. 75 times 50 ni ngapi? Hiyo ni milliliters. Sasa divide na 1000 ndio upate liters. Yes. 3.7, 3.75 liters. 3.75 liters ni close to glass ngapi ya maji? 10 na kitu, si ndio? So mimi nikinyamaza hivi inafaa nikuwe nimeangusha tatu tayari bila kuongea. Unfortunately nimekunywa moja. But maji, drink according to your weight. Na ile maji iko wapi? Si acha mtu, naomba mtu anisaidie maji kidogo. Tumia hii. Kukikuwa too cold. Too cold ni kusema nini? Kukikuwa baridi sana.
Ama too hot. Utakunywa maji kulingana na temperatures ya nini? Ya hiyo environment. Lakini sana sana tunarecommendiwa kukunywa maji according to temperatures ya nini? Ya mwili. Ndio ichukuliwe haraka kwa mwili. Ama room temperature. So this is how you are supposed to drink water. Kuna watu hawajaona, mmeona? Inafaa ukunywe aje? You mix with saliva very well. Alafu unafanya nini? Ukikunywa hivi, unakunywa kwanza mpaka unafunga macho. You're washing away the electrolytes. Sawa sawa. Na ukitaka kujua maji yako, umekunywa maji ya kutosha kwa mwili. Ukikunywa hivi kwa muda mrefu, maji itakuwa very clear ukienda kujisaidia. Na ikikuwa very clear, it is not very healthy. Sawa sawa. Ikikuwa very clear, ujue kwamba umeosha nini? Electrolytes. Na ikikuwa pia dark brown, ujue nini pia? Umekosa nini? Maji. Ikikuwa yellow, ujue kuna shida ya nini? Labda kuna shida ya liver. So maji ambayo unaitoa ama ukienda kujisaidia, check your water always. Sawa sawa. Maji inafaa ikue pale kidogo, isikue, hii imeenda sana, ikue cream, okay? Isikue pure. Tunaelewana? So this is how you are supposed to drink your water. Acha nirudie ya mwisho. Very important. Hiyo maji itafika kwa cell, haitabaki juu. Tumeelewana watu wa Mungu? Hii mambo ni kujifunza tu polepole. He who is faithful in little things is faithful in much. Ukikuwa faithful kwa vitu ndogo ndogo, hizo details ndogo ndogo, utafanya nini? Utabarikiwa. Maji, kuoga. Najua ingine ni obvious, si ndio? Sana sana kina ndugu wetu, tafadhali jamani, siku isipite kama mjakutana na maji. Wacha tu ni wa address directly. Unajua hasa kwa hii environment, hii environment hii ya vile iko baridi. Dad, watu wanatoka kule Kisumu, kina Liki. Najua ni tricky lakini mjaribu. Tunaelewana? Ukioga, number one, una increase metabolism ya mwili kwa sababu utakuwa unafungua pores ya skin, sweat mingi inatoka na vitu mingi inafanyika kwa mwili. Circulation inafanya nini? Inaendelea. Si ati tu unaoga. Tumeelewana? Kabla nisahau, the best water ya kuoga nayo asubuhi ni gani? Eh? Wangapi walioga na maji baridi leo? Wow, beautiful, beautiful. Nixon hapa akioga na hiyo maji, hiyo ameenda. Hawezi jaribu. Ukiweza sustain hiyo maji, hiyo baridi. Hatusemi kwamba ni lazima, tunaelewana? Sio lazima, lakini the best water ya kuoga nayo asubuhi ni gani? Maji baridi. It will make you active throughout the day na itakusaidia. Itasaidia immunity ya mwili. Hautakuwa na homa homa kila wakati. Tutazungumzia water treatment, ni part of the natural remedies tutazungumzia.